Mama yake shetani mkubwa.
Hata kwa madawa siwezi kaa kwa hii familia.
Madam, usiniangalie. Juu naweza tukia nimekuweka kofi moja moto.
Hey, jaribu, jaribu.
Na nisahau kama wewe ni mzazi.
Isifike hapo, isifike hapo kwa kupigana. Cheki.
Ibilisi mwenyewe.
Nimekutapeli nini?
Ule msichana analia sai juu yako.
Hapana.
Juu yako na ushenzi wako na watu wako.
Analia tu, hakuna ushenzi, hakuna ushenzi. Nyinyi ndio mmekula hiyo pesa.
Mwanamke.
Na Wewe unajua kama ni zake.
Hakuna kutulia, tunatulia hapa. Enda ubomoe hiyo nyumba. Enda ubomoe. Pesa ni za kubomoa.
Uende ubomoe kama unaweza.
Eh, bomoa.
Mbona unamwambia aende? Wewe
Pesa ni wewe na enda ubomoe. Kai ningekuwa wewe, ningekuwa nishafika huko.
Tunataka daktari unataka aje?
Mlete. Mlete. Mimi huyu mama hapana.
Hello hello guys, mazola kama tumsafirisha guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya guys. Mesogo unajua mimi nimeita wale mademu wote. Unajua ni vizuri kwanza tujue kama huyu jamaa amewahi wakatia ama kuna mtu ameiongelesha hapa kwa hao watu wote. Unaona? Yeah. Alafu pia wao lazima waangalie ule jamaa mwenye wanaambiwa wanafaa waoe nini na nini. Yeah, so from there tutajua venye tunafanya next ndio Lily apate vitu zake. Yeah. So bro, ndio hao mademu. Hao ndio sasa 1 2 3 4. Na huyo mwenye tulikuwa tumemwambia uko na yeye. Sasa ndio ilikuwa uoe wote hivi. Sasa ndio jamaa ilikuwa kwanza uko aje?
Niko poa. Niko poa. Lakini si poa sana.
Poa? Uko aje?
Niko fine.
Uko fine? Uko poa?
Niko poa.
Unajua watu wanaulizanga na watu wa wapi nini na nini, mimi nilichukua namba zao, so lazima tufuatilie mambo tujue iko namna gani. Yeah. So unajua huyu jamaa?
Sijaimuona.
Ha?
Simjui.
Au mjui? Oh, bro unamjua?
Ya, kwa picha tu.
Eh?
Nimeona tu kwa picha tu.
Uliona kwa picha?
Eh, bro alinitumia picha yake.
Oh.
Ah.
Sawa. Eh, wewe unamjua huyu?
No.
Ha?
Simjui.
Umjui?
Sijaimuona.
Eh? Wewe unamjua?
Na.
Eh. Oh. Yeah. So nataka tu uambie tu kweli. Uliwajulia wapi na uliwaona wapi?
So, nyi wote mimi nilituma picha zenyu na bro yangu. Eh, ile two boys talk tu ile akaniambia kuna mali safi ni nini. Kanitumia picha. So kunitumia picha, huyu hela ndo akanibamba. Ndo nikamwitisha namba. But nyi kuwaona nimeona kwa picha. Eh, hii ndo mara ya kwanza lakini napatana na nyinyi hapa. Eh.
Brother yako ni nani?
Eh, sasa ndaambia ni nani, mara nasikia anaitwa Baba Maya, mara nasijua anaitwa nani, but bro yangu anaitwa Brayo. But huyo mwenye anasema Baba Maya huyo. Allegedly nasikia alifanya harusi ya hiyo.
Sasa huyu ni demu yake. Huyu mlikuwa na yeye huko, lakini huyu ni demu yake. So umesikia yeye ndiye alichagua akakuwa demu yake. Unaelewa? Eh.
Na tumeachana.
Yeah. Huh?
Tumeachana.
Mmeachana.
Usiseme tena mimi ni demu yake, mimi si demu yake.
Yeah, so nataka mama ya Baba Maya. Sasa nataka useme tu hapa hivi. Kama ni hao mademu waambie. Kama ni kwa huyu jamaa uende waolewe huko ama hiyo pesa utarudisha baadaye. Tuambie tu hapa sasa.
Mimi kile nasema huyu ndio kijana wangu. Yule nilikuwa nikiwaambia huyu ndio ilikuwa awaoe nyote. Kwa hivyo nyote hivi mnatakana muolewe na yeye. Kasoro hapa hapa. Huu sitaki hata kumuona. Lakini nyinyi watatu muolewe hapa ama
Mbona sisi tuolewe?
Kwa nini?
Kwa nini tuolewe? Nani amekwambia tunataka kuolewa na yeye?
Mimi ndio nasema mtaolewa.
Tunamjua, mimi namjua, simjui.
But sasa wewe umemuona aje?
Sasa umemuona?
Okay, sasa tu nikuwe honest. Ako sawa? Ako sawa, yes. Kumwangalia ako sawa, but for me siwezi enda kwa familia yenye iko confused, haijui, haina mbele wala nyuma.
Familia ya wakora.
Bro, uko ready?
Unajua, msiseme familia ya wakora. Kuna okay, kama mimi sina makosa hapa.
Lakini mamako na ndugu yako.
Kila kitu imefanywa behind my back, sawa? Ndio nakuja kuchilia hizi vitu leo hapa.
So huku unajua hata mamako anataka uoe 5 good wives.
Na vile anatuongelesha vibaya.
Madhe. Uko na nguvu.
Confidence.
Unaona hiyo? Hiyo story yote nimejua hapa. Story ya sikuwa nimemwambia madha nitafutie bibi. Sikuwa nimemwambia. Eh. Ati sijui mademu watano sijui nini, hiyo yote ndo nasikia na nyinyi.
So wewe yeye alisema kama eti hawataki kuolewa na wewe warudishe pesa yenye walikuwa wanapewa.
Eh, so rudishe tu do. Eh.
Pia una support.
Eh, unajua na support jua nini bro? Unaona kama bro yangu alinipatia hela hapa eh. Umesikia hela alikuwa anatucheat. Na bro nilikuwa nimepanga, I had a lot of plans, future plans for waka kufungulia biz na vitu kama hizo. Lakini sasa juu ya vitu kama hizo, si acha akae huko set pia. Eh, acha kwende huko pia.
Kwa ati akae wapi?
Huko kwa hiyo dating site yenye alipatana na Brayo. Akakae huko. Date huko atafuta baba, si anataka maisha ya do. Si ndio? Baki si ubaki huko basi. Enda utafute wa kupatia do basi.
Nitatafuta, mimi sitaki broke man.
Unajua mimi hata hizi drama zote, story zenu sitaki. Mimi mnipe tu pesa zangu, mshani dharau, mshani tusi, mshanifanyia kila kitu ambayo mtu angefanyiwa na asikie vibaya. Mnipe pesa zangu mimi niende.
Unaona hapo kwa pesa, mimi sasa mtu asini involve. Madhe wewe ulichukua do. Wewe ulichukua do, wewe jua utashughulikia warembo.
Sasa wewe unaongea nini hizo?
So hiyo ngori yeye hataki. Hataki hao wasichana.
Hawa ndio utaoa, hawa watakuwa mabibi zako. Nyinyi mkuwa mabibi zake.
Bibi ya nani?
Mtaolewa na yeye.
Fanya hivi. Mimi sidhani kana nahitajika hapa, si ndio? Sidhani nifanye nini hapa? Mimi sitaki shughuli ya madhe. Mambo ya dosi madhe atashughulikia. Mimi tu nikanyage tu niishie.
Lakini unajua sasa mama yako kuna vitu anajaribu kufanya na hiyo tutajua. Juu huwezi sema eti reason ilikuwa kutumia mademu do alafu ndio wale wana huyu jamaa hakukuwa wewe. So there must be a reason behind it. Unaelewa? Na kama unataka kutuambia kuna venye tu tutafanya tujue. Unaelewa? So hao wamekataa wataki huyu jamaa. Ama unaona juu jamaa?
Ako sawa, lakini mama yake no. Siwezi olewa na yeye honestly.
Aya, sasa tuseme kama wewe unataka kuolewa na yeye, pia huyu anataka kuolewa. Mnaweza huko nyinyi mkae kwa boma moja?
Hapana. Haiwezi.
Haiwezi hata kidogo.
Itawezekana aje?
Aje.
So mnataka kama ni mmoja aende aolewe na yeye.
Mmoja.
Kama ni mmoja free. Mwenye anajisikia ako free aishie. Unaweza mwenye kama unajisikia aishia.
Kaa watu walitoka dating set na bro. Mimi sidai yoyote. Sidai.
Umesikia kila mtu alitoka dating
So hiyo madhe ajue tu venye atawa handle. Jumia hapo mimi sina issue yote. Na hela wewe ishia tu.
Sawa. Kwani mimi nataka kukaa hapo na wewe? Hebu imagine sasa ningekubali kwa demu yake. Alafu nakuja kwamba wao ni mabibi wake. Sasa si ningekuwa on the shoes of this girl except of money.
Sasa shoes yake na hata una doe mwenyewe.
Ai, nani amekwambia? Unani hapo niangalia vile nakaa.
Mimi nakaa nails na kila kitu ndio nilikuwa nashughulikia.
Hata ulikuwa unashughulikia na hukuwa na pesa.
Wiki mbili nimekuacha una nywele venye nakaa.
Ai, si ni yangu ndio maana nilikuitisha pesa na hukuwa nayo. Hukuwa nayo.
So mmeachana.
Acha ishi hapo.
Mimi napelekana wapi na wewe?
Hii nywele ilikuwa inawachwa hivi kwa sababu juzi aende airport ndio ili ndugu yako akimuona aone hana pesa apewe pesa zaidi.
Unaona mama yako ni mshapu kuliko.
Hii ilikuwa ni trick tu.
Mama yako ni
pesa ya nani?
Of course.
Ndio.
Unajua of course.
Munaona vile kijana mzuri.
Madhe anaweza jua hiyo trick juu pia ni mwanamke. Unajua pwagu pata pwaguzi bro. So hiyo mambo ya nywele alielewa juu. Alijua labda nataka kutoanisha baba Maya do.
Na hiyo baba Maya mimi ndo ananitoanisha do.
Sasa hapo mimi hapo mimi usinihusishe hapo.
Bro, wewe hakuna do ya mamako ashai kutumia.
Bro, mimi sijaitumia do na madhangu ati sijui chukua hiyo ufanyie nini na.
Wewe hakuna do muhimu tumia.
Yeye mwenyewe anajishughulikia mwenyewe, nimtumie ya kazi gani?
Anadanganya juu mimi saa zingine walikuwa wananiambia niwatumie pesa, wanataka kumpatia. So anadanganya.
But sasa wewe unatuma pesa ujue hata huyo jamani nani?
Mimi sikuwa najua kama mimi najua tu ni ndugu yake ni sawa. Natuma ananiambia oh, kijana yangu alishukuru. Sasa kijana mwenyewe anasema hata hajaipokea pesa yoyote. Sasa alikuwa anakula pesa yake.
Hiyo ilikuwa tu biashara yake na Brayo.
So kuna biashara mnafanya na huyo kijana yako ama na huyo bwana yako mwenye mnajengeana na yeye nyumba. So hata ile nyumba yenye mlikuwa mnasikia eti huyu jamaa anajenga ushago sio yake. Ni ya huyu na bwana yake mwingine mwenye alipata mpya. After bwana yake kukufa ali move on, katafuta mwingine.
Ukimove on au move on peke yako. Unataka kucarry some five.
Ndio. Ni wabebe nyote tuende kwa boma mpya.
Tukienda swali. Wewe ulikuwa unataka kutupeleka kwa boma ya kwako. Utuweke hapo ndani sisi wote. Au watu wote hivi.
Mnakuwa ni familia yangu.
Familia
Mtoto ni wangu.
Hata nikipata kwa familia yako najinyonga na kamba ya kiatu.
Familia inakaa
Na ni vizuri ni kamba ya kiatu, manake hakuna mahali unaenda, bado unabaki tu hapo kwenye familia.
Si kuna bwana Sasa tukae, uko na bwana na tukuje tukae na yeye kwa hiyo boma sisi wote.
mwingine.
Si mkae na bwana yenu. Huyu sasa ndo anakuwa bwana yenu.
Kuna nyumba.
Ndio tunajenga.
Hiyo nyumba
ndio tunajenga.
Uko willing
ni yangu ni
usiite yako na pesa si zako.
Wewe unataka nani hapa?
Kusema ukweli,
Sema tu ukweli bro.
Okay, wote wameiva, si ndio?
Lakini in terms of long term relationship, hakuna mwenye anaweza taka kuwa naye long term relationship. Cause sasa hebu ona.
Hata sisi hatutaki. Juu umesikia sisi tunataka.
Si ni sawa utaki kwani?
Hata mtu angekuwa anataka. Ona mama yake shetani mkubwa.
Hata kwa madawa siwezi kaa kwa hii familia.
Usiniangalie. Juu naweza tukia nimekuweka kofi moja moto.
Jaribu, jaribu.
Isifike hapo kwa kupigana. Cheki.
Ibilisi mwenyewe.
Nimekutapeli nini?
Analia sai juu yako. Juu yako na ushenzi wako na
analia tu, hakuna ushenzi, hakuna ushenzi. Nyinyi ndio mmekula hiyo pesa. Na turudishe wapi? Regesheni nyinyi pesa ile mlitumiwa.
Madam. Mama ya Baba Maya, hebu tuambie reason ya kuwapea hao mademu pesa wakuja airport juu hiyo story tumepata ni uongo. Huyu jamaa hataki kuoa. Nini ndio ilikuwa unataka kufanya? Kuna biashara unaendeleza ama?
Yeye hataki kuwaoa, lakini mimi ilikuwa nitawaoa hawa kwa ajili yake. Ndio.
Unajisikiza kweli?
Kuna kitu anaficha. Unaona huyu mama ako na hidden meaning huyu.
Kuna kitu naficha. Unaendeleza nini?
Simuoni vile namuona.
Kwani hii miaka yote nimekaa na yeye sijaijua ni mbaya hivi. Alikuwa anajifanya malaika kabisa.
Malaika ndio unasikianga the evil mother-in-laws. Ndio hawa sasa.
Shetani mwenyewe.
Evil mother-in-law.
Nini ndio unaendeleza?
Evil hapa.
Nini ndio unaendeleza?
Hakuna.
Nini ndio unaendeleza?
Kuendeleza wapi? Ni nyumba tunajenga na mimi nilitaka mabibi waongezeke. Hakuna kitu naendeleza. Hakuna.
Sasa nikuulize, ulikuwa unataka tukuje? Sisi, mimi, huyu na hao mabibi wengine tukae hapo pamoja na bwana yako na wewe. Hivyo ndivyo ulikuwa unataka. Juu huyo unasema Eric hana nyumba, si ndio?
Si ni nyumba moja inajengwa.
And by the way,
wote kwa nyumba moja.
Hiyo inajengwa ni ya Eric. Ni nyumba ya Eric na nyinyi
Eric anasema mwenyewe hana nyumba. Wewe unasema
nyumba jengi. Hana nyumba.
Yeye hajengi, lakini mimi namjengea nyumba ni yake.
Unachanganya hata mtoto wako. Hata yeye mwenyewe
una aibu kwa mtoto.
Sijamchanganya.
Unamchanganya. Kwa kijana wako.
Nyumba ile najenga ni yako.
Na pesa ambazo unatumia ni za nani?
Usijali pesa inatoka wapi. Usijali pesa inatoka wapi. Bora nyumba inajengwa.
Pesa ni za nani?
Wewe ni zako.
Wewe
kuchanganya watu wawili, wewe tulia. Tulia.
Pesa ni zake.
Wewe unajua ni zake.
Hakuna kutulia, tunatulia hapa.
Unajua kama ni zake.
Enda ubomoe hiyo nyumba. Enda ubomoe. Pesa ni zako, bomoa.
Enda ubomoe kama unaweza. Mbona unamwambia
pesa ni wewe na enda ubomoe. Kai ningekuwa wewe ningekuwa nishafika huko. By usiku.
Na si uende. Kwa nini nakuzuia?
Natumia aje pesa yangu vibaya na alafu natumia na familia yako yote.
Wewe una pesa ya kutumika hivyo vibaya?
Na unaniona
unayo. Unayo hiyo pesa ya kutumika.
Wewe unayo.
Niko nayo.
Unatumia mtoto wenyewe.
Kwa hiyo miaka hiyo mmekuwa mkipokea pesa, mkilipa rent, mkifanya shughuli zote. Ilikuwa inakuja na jina gani?
Hiyo hela
ilikuwa inakuja na jina gani?
Our love. Alikituambia yeye ndiye ametuma pesa ndio tutumiwe sisi, sawa?
Ilikuwa inaonesha kwa M-Pesa.
Yako ndio, lakini pesa zilikuwa zinatoka kwa bebu wetu, sawa?
Sisi hatukuwa tunajua inatoka kwa mama.
Uzuri mmesema ni alikuwa bibi wenu.
Alikuwa, lakini si sasa hivi tushawachana. Tunaenda na yeye wapi?
Usahau kuna mtu mwingine?
Sina. Sina. Sasa hata siwezi kuwa na appetite ya kutafuta mwanaume because kama hawa ndio wanaume wako, hata heri mtu akae peke yake. No need.
Huyu ana kasoro gani? Ana kasoro gani huyu?
Kasoro yake ni mamake. Kasoro yake ni mamake.
Kwani mimi nitakuwa naishi na yeye?
Kwani siko kwa boma moja na wewe na yeye?
Lakini si nyinyi mnaishi maisha yenu peke yenu.
Na mbona umlete mademu?
Huyu ni kama hajasikia watu wanakataa watoto juu ya mothers. Ni kama hajasikia
hivyo. Mnakaa na bwana yenu, si mnakaa na mimi. Mimi tayari mshasikia niko na bwana yangu. Nyinyi mkae na bwana yenu Na kama mimi nilikaa na bwana huyo bwanangu ambaye aliyekufa ambaye ni baba yake, tulikaa na wanaume na wanawake watano.
kwa nyumba moja.
Sasa ako na mwingine.
Sasa kuna new catch.
Yes, I've got a new catch now. Mzee, may his soul rest in peace.
Mbele ya mtoto wako unasema vitu kama hizo.
Yes, may his soul rest in peace. And I need to move on.
Mama.
Yes.
Huyu mama yako.
Bro, mimi
uko na yeye.
Mimi niko disappointed. Niko disappointed manze. Yani I'm short of words, Buddha. This is too much drama, man. Mimi na Ella tushamaliza story yetu.
Hata kuendelea kuongea, hiyo imeisha.
Lakini Eric, acha nikwambie, hauna mama. Mama yako ni mkora.
Unajua huwa wanasema akuwe mbaya akuwe mzuri, mzazi ni mzazi.
Mzazi, si ndio? So madhe hapo amendisappoint sana.
So bro, ni kama kuna kitu yenye madhako anaendeleza na huyo brother yako ama na huyo bwana mwenye wako naye sasa, so hatuwezi jua.
Si uambie watu kweli. Ni nini hizi drama?
Ongea tu ukweli. Umejificha, umejificha. Ongea ukweli. We ni nyoka tu.
Na kama unataka kurudisha hadi hizo vitu, nitafute daktari.
Ukweli gani? Hakuna ukweli wowote.
So nini plan yako ilikuwa nini?
I just wanted the women for you. Wakuwe your wives.
Lakini sikukwambia watafute.
The same way your father had five of us.
Basi sikukwambia watafute. Sikukwambia watafute.
Yes. Sawa. Tunataka daktari unataka aje?
Mlete. Mlete. Mimi huyu mama hapana.
Kuna vitu tutarudisha ama tuendelee next step?
Huyu hawezi aminika huyu. Huyu hawezi.
Kwanza nirudishie pesa zangu. Nataka pesa zangu, hizi drama zimenichosha. Nipe pesa yangu niende nishughulikie maya wangu.
Asipokurudisha uende ubomoe nyumba. Asipomrudisha ndio abomoe nyumba.
Enda bomoa nyumba.
Na hata hizo vitu zote ziko kwa hiyo nyumba juu hata ni wewe bebe labda umenunua. Enda utoe.
Nataka tuchunguze kwanza nini ndio ulikuwa unaendeleza. So umesema pesa urudishi.
Ambia watu kweli.
Eh?
Pesa siregeshi.
Aya.
Aurejeshi.
Na reason ya kutafuta wasichana pia hujui, si ndio?
Asijui.
Eh?
Sijui.
Sasa tena si legacy.
Aya basi poa. So, si umesikia?
Si legacy.
Alafu si umesikia aliniambia pesa atarudisha.
So ni nini ulikuwa unafanya?
Sasa amesema nini? Arudishi tena.
Arudishi.
Kigeugeu, umesikia?
Ni muongo.
Kigeugeu. Jana alisema nini?
Huyu mama ni nyoka.
Ndamrejeshea, ndamrejeshea sai. Sai sirejeshi.
Siregeshi.
Haurejeshi.
Siregeshi.
Utashangaa.
Nyo, mwizi ni mwizi.
Mwizi ni mwizi.
Mkora ni mkora, mchawi ni mchawi.
Huyo sijui ndio baba Maya. Wewe na yeye ni kitu moja hivi.
So nyinyi wote mlikuwa dating site ama?
Hapana,
Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulipatikana wapi?
Mimi story yangu ni long, so for now mimi hata
Wewe uko kwa dating site?
Hatukupatana huko, okay. Sijui vile alipatanga namba yangu, so tukaanza kuongea hapo vile saa unaweza befriend mtu. Venye alianzanga tu kuongea tu WhatsApp, but namba yangu naye sijui alitoanga wapi. Hapo si
Wewe ni dating site, ndio?
I mean ni dating site.
Oh, wewe unakuanga huko?
Ah, mimi
Na wewe namba yako tu dating site.
Pia nakuanga huko. Yeah.
Na wewe unakuanga?
Pia mimi huko huko tu dating site.
Sawa, so wacha tutafute daktari basi. Isiwi mambo sasa mimi sijui itakuwaje. Lazima tujue mbona ulikuwa unapea wasichana sijui pesa nini wakuje ku eti mambo ya legacy na tupapate, hiyo ni uongo. So tutafute daktari, si ndio? Na mtu yote akipanishiwa msiblame mtu hapa hivi, si ndio?
Mtafute kwa sababu
Kenye tunataka hapa ni yake, si ndio?
ni kweli. Huyu mama hapana.
So bro, uko ready?
Bro.
Tufanye uchunguzi.
Tufanye uchunguzi. Juu sasa mimi sikutumana niletewe bibi.
But pia ni kama mama yako bro huanga na kumistreat, si ndio?
Anani?
Ana kumistreat sama.
Okay. Tumekuwa na misunderstanding since childhood. Mimi ndo nilikuwa mtoto wako ananipenda. So after saa baba yetu akufe vitu zikakuwa worse.
Oh.
So tukakuwa na drift kati yetu. Hatukuwa tunaongeleshana sana ni nini. So ile bro wangu mdogo ndo alikuwa favorite wake.
Juu wako na tabia moja. Wewe ni mzuri, hauna tabia kama zao.
So this is a nice guy. So
Yeye ana mambo. Ako tu sawa. Yeye ana makosa.
Ana maneno.
Nice, lakini shida yani mbroke.
Oh, sasa kenye nawasumbua nyinyi ni pesa. Sawa basi poa.
Personally, sijasema hawa, mimi yangu.
Pesa.
Pesa ukuja.
Oh. Eh?
Pesa ukuja.
Pesa haitawahi kuja.
Pesa.
So sawa.
Unatafuta.
Tafuta ikuje. Kwani itakuja yenyewe? Lazima utafute do.
Zote haijai kuja. Kwani saa hizi ndio hakuna.
Asini pole pole. Alafu God is time mwanzo unajua dada
God's timing. Unaweza tafuta igonge mwamba. Alafu ile moja itajipa.
So tueleza daktari?
Sawa. Tuite daktari.
Sawa.